Baada ya kukusogezea nafasi ya kwanza, tukaangalia historia yao, timu imeundwa lini na mataji ambayo wamebeba. Timu ambayo wataenda kukutana nayo Simba wanaitwa Jwaneng Galaxy. Sasa hii nataka nikusogezee rekodi zao Afrika. Mnamo mwaka 2018 timu hiyo walipata nafasi ya kushiriki kwa mara ya kwanza kombe la shirikisho Afrika. Waliishia katika hatua ya awali, kwani walikumbana na kipigo cha bao 1-0 kwenye michezo yote miwili nyumbani na ugenini dhidi ya Costa do Sol ya Msumbiji. Ushindi wao wa kwanza kwenye michuano ya kimataifa wameupata msimu huu ambapo ni dhidi ya DFC Beme Arrondissement, tena wakati wakiwa nyumbani kwa mabao 2-0. Kijumla kwenye michezo minne waliocheza kimataifa wamepoteza mitatu na kushinda mmoja. Nyota wa kuchungwa. Miongoni mwa wachezaji hatari kwenye kikosi hicho ni pamoja na Mwafrika Kusini Luke Mokoena ambaye kwenye mchezo wa raundi ya kwanza alitupia miongoni mwa mabao ambayo yameibeba timu hiyo na kutinga hatua ya raundi ya pili. Tunaweza kusema hivyo. Mchezaji huyo ni mzoefu na miongoni mwa klabu ambazo aliwahi kuchezea wakati akiwa kwao Afrika Kusini ilikuwa ni pamoja na Highlands Park. Lakini pia sasa huko Botswana ambako wanatoka wapinzani wa Simba yupo Mtanzania Abdul Hamis ambaye anaichezea Orapa United. Amewaelezea Galaxy kwa kusema ni timu nzuri ambayo inaweza kuipa changamoto Simba kwenye raundi hiyo ya pili ya ligi ya mabingwa Afrika. Anasema ni muda mdogo umepita tangu niwaone Galaxy ya maana. Huku Botswana ligi imesimama kwa muda mrefu kidogo kutokana na janga la virusi vya corona. Nasikia wamesajili wachezaji wengine wapya, lakini kwa ninavyowafahamu timu hiyo ama ninavyofahamu timu yao ni nzuri, na kati ya wachezaji wao hatari ni pamoja na Mokoena, alisema kiungo huyo. Abdalla aliongezea kwa kusema siwezi kuwaweka Galaxy kwenye daraja moja na Simba, maana ni timu changa pamoja na kwamba wanao wachezaji wenye uzoefu. Bwana, mimi niseme sina la ziada. Hao ndo wachezaji ambao pia wanatakiwa Simba wahakikishe kwamba wanafanya vizuri na kuwachunga, lakini pia kuangalia klabu na kuangalia mambo ambayo wanatakiwa wayafanye, wayaangalie vizuri kabla ya kukutana nao katika CAF Champions League. Bwana, hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kabisa toka mwanzo hadi hapa tulipofika. Lakini kama bado hujasubscribe, na kuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe. Lakini pia unaweza kutana na notification, lengo ni kupata taarifa zetu zote. Instagram ni Talent Online TV, Facebook ni Talent Online TV, lakini pia YouTube maneno yanasomeka hapo chini ni Talent Online TV. Asante, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Bye bye.